Hivi unajua kujiringanisha ni adui mkubwa sana wa mafanikio? Leo nataka nikupe kisa kidogo ambacho kwa kupitia kisa hiki nina imani utanielewa sana. Leo hii ukimchukua Mo Dewji wa hapa Tanzania ni tajiri mkubwa na ana uwezo wa kumiliki kila anachokihitaji. Lakini Mo huyo huyo ukimlinganisha na Aliko Dangote, tajiri mkubwa sana Afrika, utaona bado Mo Dewji ni mdogo au ni maskini kwa Aliko Dangote. Lakini ukimchukua huyo Aliko Dangote ukamlinganisha na Elon Musk, bado utamuona Aliko Dangote ni maskini kulinganisha na Elon Musk. Kwa hivyo basi, katika kisa hiki tunapata funzo ya kwamba kujilinganisha ni adui mkubwa wa mafanikio, lakini pia ni adui mkubwa wa furaha yako. Wapo watu wengi ambao wanaingiza kiasi kikubwa cha fedha, lakini wana tabia ya kujilinganisha. Mbona fulani ana kingi kuniliko mimi? Tabia hiyo itakuondolea furaha na hata utakavyopata vitu bado utajiona unahitaji zaidi. Kwa hivyo basi, epusha kujilinganisha. Ukiwa na 10,000 ishi maisha ya 10,000, ukiwa na 100,000 ishi maisha ya 10,000, ishi maisha ya 100,000. Hivyo ndivyo maisha yanavyoenda. Lakini ukiwa ni mtu wa kujilinganisha sana, hata ukipata kikubwa bado utaona hakitoshi, bado hautokuwa na uwezo wa kufurahia hata vile vidogo ambavyo